Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.
Ikhwani fillah, fa inna unwana khutbatina al-yawma rubbama natahaddathu an as-sifati adh-dhamimati allati dhammaha Allah wa rasuluhu fi kitabihi al-aziz. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia ziada za rehma na amani aliyekuja kutufundisha ustaarabu katika ulimwengu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kwa usia uliokuwa bora kabisa wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, baada ya utangulizi huo, maudhui ya hotuba yetu ya leo tutaenda kuzungumzia tukiwa tunajikanya na kujitakataza tabia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameenda kuikemea ndani ya Qur'an, ala wa hiya sukhriyatu binnas, nayo ni tabia ya kuwadharau watu. Lakini ifahamike, dharau haina mwenyewe. Hakuna mtu maalum anayehusishwa na dharau. Mtu yeyote yule, kwa namna yeyote ile awavyo, anaweza kuwa na dharau. Maskini anaweza kuwa na dharau, tajiri anaweza kuwa na dharau, mwenye cheo anaweza kuwa na dharau, mwenye afya anaweza kuwa na dharau, mtoto anaweza kuwa na dharau, baba anaweza kuwa na dharau, wa hakadha. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala hakulihusisha hili na watu maalum, ameleta ulingano kwa waumini. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum, isidharau jamii fulani kudharau jamii nyingine, nchi fulani isidharau nchi nyingine, kabila fulani lisidharau kabila jingine, tajiri asimdharau maskini, mwenye cheo asimdharau asiyekuwa na cheo, mtoto asimdharau baba, baba asimdharau mtoto, wa hakadha. Mwalimu wa madarasa, usiwadharau wazazi wanaokuletea wanafunzi madarasa kwa sababu wewe unawafundisha. Imamu, usiwadharau maamuma ukajiona wewe ni bora kuliko wao. Huenda wale waliokaa wanakusikiliza ni bora kuliko wewe mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda wanaokaa wanakusikiliza ni wajuzi kuliko wewe. Ni taratibu zimewekwa, hatuwezi wote kuwa viongozi, lakini wewe umeipata hiyo fursa. Kwa nini uwadharau maamuma ambao unawaongoza kila siku, wakati wao wanaona mapungufu yako, wanaona madhaifu yako na wanakuheshimu kwa sababu wewe ni kiongozi wao? Kwa nini na wewe usiwape haki yao ya kuwaongoza? Inafika mahali tunawagawa watu matabaka, tunawaangalia watu hadhi zao, mpaka akikualika maamuma ambaye unamtathmini ukaona hana uwezo, huwezi kwenda katika nyumba yake, huwezi kuitika wito wake. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau duitu.
Nikaona nije nijumuike na wewe, ila yule aliyekualika ambaye umemsawirisha muonekano wake, mavazi yake, ukasema huyu ataenda kunilisha nini mimi nyumbani kwake? Anaweza akaenda kunilisha mimi, anaweza akaenda kunilisha miogo mimi, nimekuwa ngedere mimi. Ukajitia kusahau na usiende. La yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Lakini mwenye cheo asimdharau asiyekuwa na cheo. Ni mara ngapi aliyekuwa chini akapanda juu akawa bosi, na wewe ulikuwa bosi mwanzoni ukilimdharau. Mshairi mmoja anasema, wala tuhinu alfaqira allaka an tarkaa yawman wadaru qad rafa'ahu. Usimdharau maskini, usimdharau fakiri, kwenda siku moja ukashuka, hali ya kuwa ulimwengu umeshampandisha huyu. Yule uliyekuwa unamtuma, unamkejeli, umfanyia dhihaka ya kila aina, leo amekuwa bosi wako. Utaomba uhamisho kazini au utaacha kazi? Maanake malipo ni hapa hapa duniani. Uliyemdharau akipandishwa cheo naye atalipiza. Basi unaamua kazi bora kuisha, lakini siwezi kuwa chini ya yule. La yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Kabila lisilidharau kabila jingine. Leo watu wamefikia mahali wanaficha makabila yao kwa ajili ya fedheha na kejeli na istihzai ambazo wanafanyiwa na makabila wanaojiona ni matukufu. Familia fulani inaidharau familia nyingine kwa sababu familia hii imepewa, imeruzukiwa mali ile haina. Alaysa alladhi a'taka hadha alfadla huwa Allahu alladhi haramahum, hakuwa yule ambaye amekupeni nyinyi fadhila hii ya mali ndiye yule aliyewanyima wale. Huoni kama kufanya hivi unakuwa unamdharau Allah subhanahu wa ta'ala na kuingilia mipango yake? Maana mwisho wa dharau ni kumdharau aliyemuumba mtu. Inafikia mahali mtu anajiona ni bora kuliko mwingine. Maana dharau inakujaga pale mtu akijiona ni bora. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul A'raf, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun ma'as sajidin, lam yakun minas sajidin. Kwa yakini tulikuumbeni nyinyi, kisha tukakutieni sura, kisha tukawaambia malaika msujudieni Adam. Wakasujudu malaika wote isipokuwa Ibilisi, hakuwa ni miongoni mwa wenye kusujudu. Allah anamuuliza, kala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuka, ni kitu gani hasa kilichokupelekea wewe kutosujudu wakati nilipoamrisha watu wamsujudie Nabii Adam? Qala, Ibilisi anamwambia Mwenyezi Mungu, ana khairun minhu, mimi ni mbora kuliko Nabii Adam. Khalaqtani min narin, umeniumba kutokana na moto, wa khalaqtahu min tin, na umemuumba Nabii Adam kutokana na udongo. Vipi mtu aliyeumba kutokana na moto leo akamsujudia aliyeumba na udongo? Fakhra ikaingia, akajiona ni bora kuliko Nabii Adam. Allah subhanahu wa ta'ala Zote alizokuwa akizifanya kwa ajili ya dharau tu, akabatilisha kila kitu. Na leo akitajwa popote pale ulimwenguni unasema laanatullahi alayhi. Kwa nini unamdharau mtu? Hata kama Mwenyezi Mungu amekujalia hidayah, usimdharau mtu muda wa kuwa bado anapumua. Huenda Mwenyezi Mungu mwishoni atamruzuku hidayah, na wewe haujui utaishiria vipi. Falnadrib lidhalika mathalan min sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, hebu tufanye mfano katika hilo katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu natakallam an ihtiqari almuslimi, yani la yajuzu limuslimin bimujarrad wuqu'i linsani fi lmasiya an yahtaqirahu wa an yazdarihi. Yafahamu vizuri haya. Haitoshi tu kumwona mtu amefidikia katika maasi wewe ukamhukumu, haitoshi wala kumdharau. Kana hunaka rajulun min sahaba, alikuwepo katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaba mmoja, yashrabu alkhamra kathira, alikuwa akinywa sana pombe. Fayashrabu alkhamra thumma yu'ta bihi fayujlad, anakunywa pombe, anapelekwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapigwa hadi ya kunywa pombe. Fayarji'u marratan ukhra, akiachiwa anarudi tena mara nyingine. Wayashrabu alkhamra thumma yujlad, anakunywa pombe, analetwa, anapigwa tena nini hadi ya kunywa pombe. Fajia bihi waqad shariba alkhamra, akaletwa kwa mara nyingine na hali ya kuwa amekunywa pombe. Faamara nabii sallallahu alaihi wasallam sahabata an yajliduhu, Mtume akawaambia masahaba, nendeni mkampige hadi ya kunywa pombe. Fakala ahadu sahaba, mmoja katika masahaba akasema, fakala ahadu min as-sahaba la'anahu Allahu ma akthara ma yu'ta bi, mmoja katika masahaba akamlaani yule bwana akasema, alaaniwe huyu bwana, ni wingi ulioje analetwa huyu bwana hali ya kuwa amekunywa pombe, anaadhibiwa, lakini hilo halijamsukuma kuacha. Falamma samia makalahu nabii sallallahu alaihi wasallam qala lahu la tal'anhu, Mtume aliposikia yule sahaba akimlaani yule bwana aliyekunywa pombe akasema, msimlaani, innahu yuhibbu Allaha wa rasula, huyu atakuja kumpenda Allah na mtume wake. Unapata wapi ujasiri wa kumhukumu mtu na kumdharau mtu? Anayetembea kwa miguu asidharauliwe na mwenye baskeli, mwenye pikipiki asimdharau mwenye baskeli, mwenye pikipiki asidharauliwe ni mwenye gari, mwenye gari asimdharau mwenye pikipiki, mwenye gari mwenye ndege asimdharau mwenye pikipiki wala mwenye gari. Unapita na gari lako lina tinted, unakanyaga maji machafu, unamrushia mtu, unamwangalia mavazi aliyovaa, unasema kuna haja gani ya kusimamisha gari na kumwambia samahani ukapuka. Lakini yule yule ndiye anaweza kuwa msaada, anaweza kukuta mbele umenasa kwenye tope akakusukuma. Uenda yule ambaye unaacha kumsalimia leo ndiyo yule yule kesho utakufa wewe, akakuchukua akaenda kukuosha. Uliukataa mkono wake, lakini leo umedondoka, anaupitisha katika kiwiliwili chako chote, ataupitisha mpaka sehemu zako za siri akuchambishe, atakupigisha mswaki. Wakati huo hauna uwezo wa kumwambia samahani kwa dharau niliyokuonesha. Falimadha sukhuria idhan, kwa nini tunadharauliana? Nani bora kuliko mwenzie? Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Ya ayuhan nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi kutokana na baba mmoja na mama mmoja.
La Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukimwona mtu anajinasibu kwa kabila yake, rangi yake, koo lake, utajiri wake, huyu ni mtu ambaye bado ana chembechembe za ujahilia katika akili yake.
Nasaha 24 TV.